Kwa jina la Yesu Kristo, taifa hili na nje ya taifa hili, injili itawafikia bila mipaka wala bila kuzuiwa.
And in the name of Jesus Christ, this nation and outside this nation, the gospel will reach them without any boundaries and nothing will stop it.
Injili haizuiliwi na mipaka.
The gospel is not stopped with boundaries.
Na kama kuna mtu anasimama njiani kuzuia injili, atapotelea njiani, lakini injili itaendelea mbele.
If there is any person standing on the way to stop the gospel, will disappear on the way, but the gospel will proceed.
Utafanya makosa sana
You do wrong
kama unasimama kwenye njia ya injili
if you are standing on the way of the gospel.
eti kuzuia injili isiende,
To just stop the gospel not to go, you will be smashed.
utasagwa. Yache injili, ni zaidi ya mto inakuja,
Let the gospel is more than a river that comes.
na popote ilipo itaponya wagonjwa na kufungua waliofungwa.
Wherever it is, will deliver those who are bound and heal the sick.
Popote ilipo itafungua maisha ya wengi na kuponya maisha ya wengi.
Wherever it is, will heal many people's lives and heal people's lives.
I'm telling you, huwezi kusimama mbele ya injili kuizuia.
Ninakwambia, you will never be able to stand before the gospel to stop it.
Utazuiliwa wewe, utashindwa wewe, utakwama wewe, lakini injili itaendelea.
You'll be the one to be stopped. You'll be the one to be defeated. You'll be the one stuck. But the gospel will proceed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Injili ni uweza
The gospel is the power of God
wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
that brings salvation to whoever believes.
Narudia, injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
I'm repeating. The gospel is the power of God that brings salvation to whoever believes.
Sema amen.
Say amen.
Mtu mmoja alikuwa anazuia injili katika maandiko, anaitwa mfalme.
One person was stopping the gospel in scriptures.
Yeye alikuwa anajiita mfalme wa kipindi kile, Herode mfalme.
It's called the king. He's calling himself the king of those times, Herod the king.
Herode mfalme akanyosha mikono kuwafunga wanafunzi na kuwatenda mabaya.
Herod the king. And he stretched out his hand to bind the disciples and do evil to them.
Bible inasema alipoendelea kujitukuza sana, Mungu hakutuma jeshi jingine,
The Bible says, when he kept on glorifying himself, God did not send any other army.
alituma tu minyoo na wadudu,
He sent just worms and bugs and bugs.
na wadudu wakala tumbo lake.
They eat his stomach, and his news is no more.
Hayupo, habari yake haipo tena.
Wherever you are in the street, wherever you are in the village, wherever you are,
Popote ulipo kijijini, popote ulipo, iache injili wafikie watu katika jina la Yesu Kristo.
let the gospel reach to people in the name of Jesus Christ. You, Jesus,
Yesu walijaribu kuzuia habari zake
they tried to cover his news.
kwamba hajafufuka, lakini baada ya muda walijaribu kuweka mpaka rushwa, lakini rushwa haikuweza kuzuia habari za ufufuo wa Yesu Kristo.
That is no reason. But after a while, they tried even to bribe people. But that bribe did not stop the news of resurrection of Jesus Christ.
Ninataka roho ya ufufuo ingie kwako leo.
I want the spirit of resurrection to enter to you today.
Watu hawataweza kuzuia habari ya biashara zako, habari ya cheo chako, habari ya nafasi yako.
People won't be able to stop the news of your business, the news of your title, the news of your position.
Hata kama waliiba watarudisha, hata kama walizuia wanaanguka wao.
Even if they stole it, they will return it. Even if they stopped it, they will be the one to fail.
Yaani mtu akitaka usalama kwenye maisha yako, kwenye maisha yake, akuache upite.
A person, if he wants safety in your life, in his life, they have to release you and let you go.
Akitaka awe salama mtu yoyote, kwa sababu nyota yako inaenda kung'aa kila mahali na kila kitu chako kinarudi mara saba.
If anyone wants to be saved, because your star is about to shine everywhere, everything that belongs to you comes back to you 7 times.
Anayetaka kuishi salama akuache upite salama, akusapoti, akupe na support.
Whoever wants to live safe, they have to let you go safe. They have to support you and give you the support.
Pokea roho ya kufanikiwa, pokea roho ya ufufuo.
Receive the spirit of being supported. Receive the spirit of resurrection.
Woo!
Woo! Woo!
Ambia watu watatu, ukitaka kuwa salama niache nipite, niache nipite, niache nifanikiwe.
Tell 3 people, if you want to be saved, let me go. Let me go. Let me prosper and prevail.
Wana wa Israeli, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Farao aliweka moyo wake kuwa mgumu, nchi haikuwa salama tena.
The children of Israel, while they were leaving Egypt, Pharaoh made his heart hard, and the country was not safe anymore.
Baadaye alipoona watu wamekufa, watoto wa kwanza wote wamekufa, wa wanyama na wa binadamu, watu wakaanza kumwambia Farao, tunakwisha, wacha hawa watu waende.
Later on, when he saw people dead, all the firstborns were dead, of animals and men, people start telling Pharaoh, will be finished. Let them go.
Usalama wetu ni kuacha waende.
Our safety is to let them go.
Tuwape na sapoti ya fedha, tuwape na sapoti ya dhahabu, tuwape na sapoti ya vyeo, tuwape na sapoti ya mafanikio.
Let them support with everything. Let them give support of gold. Let them give the support of titles. Let them give the support of prosperity.
Uwaache wapite.
Let them pass by. Woo! Glory! Woo!
Kwenye mtaa wako wakuache tu kiusalama wao.
In your street, they should let you for their own safety.
Kwa usalama wao wakuache utoke na kupita, wakuache ufanikiwe.
Let them leave you pass by. Let them leave you to prosper.
Waliokuwekea mipaka waondoe mipaka yao.
Those who put the boundaries, they should remove their boundaries.
Kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye taifa lako, wakuache upite.
In your street, in your village, in your nation. Let them let you go. Woo! Glory.
Wasiposikia yaliyompata Farao yanaanza kuwapata wao kuanzia sasa.
If they don't hear what God to Pharaoh, they'll get them from now. Hallelujah. Glory. Woo!
Kwa Yesu yote yanawezekana.